Mchezo uko mzuri sana. Yanga amecheza vizuri, hawajatumia nguvu nyingi sana kwa sababu kuna mechi kesho kutwa hapo. Ndio maana kuna Yanga anacheza sio mchezo wake wa speed kwa taki faster. Walikuwa kama ataki vile Yanga anacheza ile kutumia nguvu zao zeke na Azam. Yeah.
Ni mashabiki upande wenu mlitazamia leo mchezo uwe na magoli mangapi? Pengine ushindi mliopata mlikuwa mmetazamia huo au mlitazamia magoli mengi?
Sisi ushindi wetu hata hiyo goli moja, sisi ushindi wetu ni pointi 3 tu, tupate pointi 3, tutetee ubingwa wetu kama kawaida. Hawa waliobakia huko nyuma wanataka watukimbize sisi, hawatowezi tena. Yaani sisi Yanga ni ushindi tu. Mechi iliyobakia mbele ni kufunga tu, basi tutetee kombe letu.
Kilichokwamisha Yanga ni nini mpaka mnapata goli moja pekee yake?
Ndio hali ya mchezo ilivyo. Mchezo upo hivyo. Yaani sio kila siku utashinda magoli matatu, manne, matano. Leo imetokea goli moja, ndio bahati ya Yanga imepata. Yeah.
Yanga na Coast ni kama vile mchezo wenu inakuwa migumu. Nadhani ni kwa sababu gani?
Hawa ni wapinzani wetu siku zote. Sasa wanatumwaga. Wanatumwa wanaenda kawakazie wale bana. Lakini sasa wanakutana na kisiki. Kila akija na kuwaza uso wanaondoka zao. Wale watuma wenyewe vichwa chini wanaangalia chini.
Coast ni kama vile sasa hivi ni kibonde, maana mechi 10 inapoteza. Pengine nyie wale walistahili wapate magoli mengi kwa sababu wanaonekana performance yao haiko sawa.
Timu haiwezi kuwa hivyo. Inaweza kafungwa mechi 10 mfululizo, lakini katika kuruhusu magoli kwake siruhusu magoli mengi. Kama leo sio amefungwa kwa mechi ya 11 hii. Lakini amezuia vizuri, amefungwa goli moja. Ndio mpira upo hivyo. Hajatakiwa ruhusu magoli mengi, wameruhusu goli moja, wamefungwa goli moja. Lakini kusema eti wanafungwa mechi 10 mfululizo ndio ruhusu magoli mengi. Mpira upo hivyo.
Pacome Zouzoua anamzungumzaje naye ambaye amewapa ushindi na kupata point 3 muhimu?
Huyo ni mtu mbadi sana na mimi naomba hizi tuzo hizi atazimaliza sasa. Mbona hii si ni tuzo ya 6 sio ya ngapi sasa? Anachukua tu. Atamaliza hizi tuzo ya mchezaji bora. Anajua sana jamaa mpaka anapitiliza. Anajua sana.
Goli 8, assist 9.
Goli 8 assist 9, yani kachangia goli 17. Naona bwana goli 17, mchezaji mmoja mwenye kiwango cha hali ya juu sana. Sijai kuona katika karine hii hapa Tanzania kwetu, ligi ya Tanzania, mchezaji kama huyu. Ndio mchezaji namuona ambaye ana perform kubwa sana. Pacome Zouzoua. Yeah.
Wanaomfananisha na Elie Mpanzu wanakosea?
Hiyo mbingu na ardhi blaza. Yaani Elia Mpanzu fanishe, Elie Mpanzu fanishe na kina Chasambi. Sio mfanishe na Pacome Zouzoua. Hiyo sayari nyingine blaza. Yeah. Kabisa.
Kweli?
Mimi nakwambia ukweli, Pacome Zouzoua anajua sana mpira. Yaani huyo Mpanzu anamsemea yeye ni anakimbia kimbia tu anabutua mipira juu. Yaani si nisemeje. Nitamponda sana mpaka nitaharibu sasa.
Israel Mwenda anaendelea kukiwasha pale.
Fullback ya mpira hiyo. Aliondoka huku kuna majini akaona huku sky. So sasa hivi ndio nataka hata sasa hivi huku Yanga Afrika. Alikuwa anasema oh, ninamkuta Shomari Kapombe ana hilizi. Mimi kila nikiamka asubuhi kifundo naenda mazoezi nafanya vizuri, nafanya mazoezi vizuri, nikienda kwenye mechi msuli unanibana. Kahama pale. So sasa hivi nakula passion mdogo. Naishi.
Kilichokuwa kinamkwamisha ni majini ama nini?
La. Wao alikama shaka matana uchawi. Huyu anamwambia mwenzake wewe Shomari Kapombe anamwambia wewe analoga, wewe Mzali Mwenda anamwambia mwenzake naye analoga. Yaani wako wanapambania namba wanalogana. Sasa Shomari Kapombe angeacha kumloga kijana, bado kijana kwa sababu Shomari Kapombe kishacheza sana mpira muda mrefu. Yaani sasa hivi takiwa hii huyu hapa sasa nani ndio anasaidia Simba sasa. Sio na speed yake, achoki mwanzo mwisho. Lakini mwangalie Kapombe ukimtambuka miguu miwili akupate tena winga. Yaani anakuangalia anavyokimbia tu. Speed imeisha.
Umelizika na performance ya Kibabage kumkosa Boka?
Kibabage hizi ni kuni za nyongeza, lakini kwa Chadrack Boka mende mende. Hii fullback kama yule sasa kuona mimi Tanzania hii. Mtu mrefu anakimbia na ball control yani safi yani. Ipo vizuri. Yaani Kibabage bado ni Mtanzania mwenzangu, lakini kwa performance ya nani huyu
Boka.
Chadrack Boka. Chadrack Boka bado sana hajamfikia yani. Bado. Ndio maana akapumzishwa kwa mechi ya kesho kutwa ya na Azam.
Watu wanalalamika kuhusiana na Chama kwamba kwa nini anapewa dakika 5 tu za kucheza mchezoni. Pengine ni malengo ya Yanga ni kumpoteza kabisa Chama. Watu wanalalamika hivyo.
Malengo ya Yanga sio kumkoteza Chama. Chama alipofikia sasa hivi, kwanza alipokuwepo kule ndio kwa mchezaji tegemezi. Sasa kweli unakuja kwa timu ya Yanga kweli kuna Pacome Zouzoua, kuna Stephane Aziz Ki, maskini ya Mungu. Wewe utacheza wapi kwanza hapo? Yaani Yanga, matajiri wa Yanga amefanya kama Waarabu. Mchezaji ambao kwenye timu ambao anasumbua sumbua anamchukua hajamweke tu benchi afu amwangalie tu. Unaona bwana? Sasa nyie tegemezi zenu shibezi lenu ya timu pinzani ishachukuliwa, ina maana nyie mtabaki kuumia roho tu. Lakini mchezaji kule hachezi yani.
Hawezi, yani ndio dakika zake za kuingia zile Chama. Dakika zile ndio za kuingia, hata mpira wake tunaoona ni slow. Ni mchezaji mzuri sana Chama, yani bonge ya mchezaji. Lakini kwa pale Yanga, namuonea hata huruma blaza.
Wanasema kwamba anatamani arudi Simba. Ni kweli anatamani kwamba ana alama pale Yanga?
Anatamani arudi Simba. Mimi sijamsikia kauli yake akisema anatamani arudi Simba. Labda kama wao ndo wanamtaka wenyewe. Kwa sababu mpaka sasa hivi anampenda. Chama pale Simba aliambiwa bwana, mashabiki wenyewe walisema hii uchama la dhambi zake tugawane sisi mashabiki wa Simba. Yaani dhambi za kama wewe una dhambi zichukuliwe mashabiki wagawane. Hii kweli ya akili inaingia akilini. Yaani dhambi zako zichukue. Yaani walimpenda sana.
Alipenda sana.
Mpaka na kufuru kuongea sasa, yaani dhambi zake yeye wagawane mashabiki. Hii inaingia akilini kweli jamani? Ndio maana tukaona sawa na kufuru, ngoja tumchukue akae huku, mwana anabombaza akili.
Lakini wanakuambia wamemsahau kwa sababu ya Jean Charles Ahoua.
Hajafikia hata robo ya Chama hajafikia. Yaani hata robo ya Chama, hata mashabiki wenyewe kuna vitu huwa wanafanya kwambia da kama ingekuwa Chama pale. Yaani angeposhafanya hivi tayari. Yaani wao mashabiki wa Simba nakwambia kama ingekuwa Chama pale, yaani yule huwa anavyoharibu ile mipira. Wanakwambia kama ingekuwa Chama pale. Yaani bado mpaka sasa unammisi. Ahoua hajafikia bado ubora Chama. Bado hata robo hajafikia blaza. Bado kabisa bado.
Simba matarajio yao ya kupanda pale kileleni ni tarehe 9, kwamba unapokutana na Azam kwamba huenda Azam ataanza akawasaidia, akawashusha nyinyi na kuchukua pointi 3 muhimu yeye kwa Azam.
Kimpira inawezekana, lakini kwa kumshusha Yanga kwa namba 2, yani kwa sasa hivi mechi zilizobakia, watasubiri sana blaza.
Kwa hiyo unaiona mechi itakuwa ya namna gani tarehe 9 hiyo Azam na Yanga?
Yanga gurudumu la ushindi liko pale pale. Yaani anaendeleza ushindi wake tu Yanga Afrika. Si tumewatuma wale ndugu zetu wale Singida, tunavyoambiwa sisi ndo ndugu zetu. Wamemkanda juu jana ile, tunamsubiri sisi hatuwezi kumkandamiza zaidi.
Lakini nyie safari hii mpo ugenini, na ambapo mpo ugenini katika uwanja ambao nyie mliukimbia mkasema una majini, na mnaenda kukutana pale pale ambapo wenye wao waliwapiga na mkiwa nyumbani kwenu. Pengine itakuwaje na mechi itakuwa namna gani?
Hapo hapo sisi na sisi ndo tumechukulia ubingwa sasa mwaka jana hapo walikuwa hapo. Sisi tunaenda pale sisi kwa ushindi tu. Hiyo kusema majini si hatuelewi hiyo. Yanga unajua sasa hivi kama mwani hapo pabawa popote nakubaka yani. Yani popote yani.
Inawezekanaje ikiwa nyie tayari mlishama uwanja na unasema pale ni pabaya?
Uende Tabora, uende sijui Mwanza, Yanga popote anakupiga goli. Yaani hapo Chamazi hapo si kama nyumbani.
Sasa kwa nini mlikimbia pale?
Sisi tukimbia ukichoka nyumba mpangaji unahama nyumba nyingine bwana. Yani hapa shaka muda mrefu lazima nihame nibadilishe mazingira mengine. Siwezi kuangania nyumba moja tu.
Pengine wakati mechi ile mliofungwa goli moja, wao labda hawakuwa na confidence ya kutosha kwa sababu ya walikuwa ugenini. Safari hii wapo nyumbani kwao, unaona confidence yao itakuwa iko vipi?
Sisi na Yanga nao. Yanga anapata matokeo mengi sana ugenini. Yaani ukifuatilia sana Yanga ugenini tunapata sana matokeo. Yaani wewe utaona mwenyewe maajabu kesho kutwa hapa Yanga anapata matokeo hapo kwa nani hapo Chamazi. Yanga uwanja ule anauweza sana. Matokeo anapatia pale pale.
Bwana, mimi nikufikia hapo nikushukuru sana.
Bana, nashukuru Mungu. Alhamdulillah.